Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwana Samatta the Big Talent. Kwanza tujipe pole kutokana na changamoto ambayo iliweza kutokea masuala mazima ya kimtandao hasa katika nyakati hizi za uchaguzi. Haya ni mambo ya kiusalama, masuala ya kiserikali. Nadhani kwamba yalipelekea kutoweza kupatikana darasa vizuri kutokana na network kukosekana ya masuala mazima ya internet nchi nzima. Naam, lakini inshallah leo tunaendelea na darasa letu kama kawaida. Samatta the Big Talent, usipoelewa hapa katafute mganga. Damu, wiki hii nadhani siku mbili hizi tuliweza kuingia katika topic ya irabu na tukaanza na irabu ya fatha. Fatha ambayo ni irabu mama, ambayo ni irabu ya kwanza ya fatha tulizungumzia, lakini kuna kitu nilisahau, natamani niwaelekeze. Hizi irabu fatha, hizi irabu zinaitwa haraka. Haraka ziko kama, kuna haraka kama tatu ambazo ndio haraka kuu zile, ikiwamo hii fatha. Nikisema haraka, haraka ni maana kwamba kitu kinatajwa kwa mara moja, yaani inamaanisha kwa mfano jim ukiwa na fatha inatamkwa ja. Umeona, ja inatajwa mara moja, sio ja. Sawa sawa, ndio inaitwa haraka. Kwa mfano kama tukiandika neno jana, jim fatha ja, nun fathana jana, huwezi kusema jana, yaani uvuti, yani zinapita haraka zile, haraka zile jana. Sawa sawa, hiko nilisahau kuambia, lakini cha msingi kizingatieni. Na tulizungumzia fatha ambayo tukasema fatha ni irabu yenye kuiwezesha herufi ikatamkwa katika mfumo wa a. Kwa mfano tukasema mfano lam, lam ikiwa na fatha itatamkwa la, tunaelewa vile au mfano swadi, swadi ikiwa na fatha itatamkwa swa. Tumeelewana vizuri eh? Nadhani hii haina shaka, kila mmoja kashaelewa. Na nikatoa zoezi la kuandika maneno kadha kadha ambayo yenye irabu ya fatha, natumai wengi wamefanya vizuri. Sasa basi, leo tunakwenda kutazama irabu ya pili ambayo ni kisra au wengine wanaita kasra. Kisra, mimi nitafundisha kwa mifumo yetu tunasoma kutoka kwa babu zetu na walimu wetu wa zamani. Kisra. Bwana, irabu ya kisra hii huwa inakaa chini, inafanana na fatha kama fatha vile, lakini yenyewe huwa inakaa chini ya herufi. Kisra inaathiri herufi, inakuwa inatamkika kwa mfumo wa e. Kwa mfano b ikiwa na kisra chini itatamkwa b, sawa eh? Nuni ikiwa na kisra itatamkwa ni. Tunaelewana vizuri eh? Haya, mfano sini ikiwa na kisra itatamkwa si. Haya, alif ikiwa na kisra itatamkwa i. Kwa hiyo kisra inaifanya herufi itamkwe kwa mfumo wa i. Tumeelewana vizuri? Tofauti na ile fatha. Fatha inafanya herufi itatamkwe kwa mfumo wa a, lakini hii kisra inaifanya herufi itamkwe kwa mfumo wa i. Jamani, sisi tunaelewana? Tunaelewana vizuri eh? Tuko pamoja ndio maana tutoe mifano baadhi. Mfano tuandike neno si, sina. Neno sina. Ili neno ukiangalia herufi ya kwanza ni sini, ambayo ndio sawa na s, sini. Tutachukua sini tutaweka hapo, kisha ili sini itamkwe si, inabidi tuweke kisra chini yake. Hapo itatamkwa si. Lengo letu tuandike sina, tunakwenda kuichukua herufi nuni ambayo ndio n, tumeiweka pale. Tukiweka pale na yenyewe tutawekea nini? Tukiwekea kisra itakuwa sini, lakini nuni itabidi tuwekee fatha, itatamkwa sina. Sisi tunaelewa. Kwa hiyo inakuwa neno kwa maana ya si na. Tunaelewa vizuri? Au labda tuandike neno mina, mimina. Sasa neno mimina. Ili neno ukiangalia lina herufi ya mim. Mim kisra mi. Tutaongeza tena mim kisra mi, inakuwa mimi. Tunaongeza nuni. Nuni tutaweka fatha ili tamko na, kwa hiyo inakuwa mi mi na. Jamani, tuko pamoja lakini Samatta the Big Talent tuko kwa ajili ya kukuelimisha na kukuzindua yale ambayo uliona hayawezekani kwa miaka hiyo. Ukisoma Qur'an unaimba tu. Na labda tuchukue neno lingine, simama. Tuandike neno simama. Kitu cha kwanza tutachukua sini, tutaweka kisra, tutachukua Mim tutaweka fatha inakuwa si ma, alafu tutaongeza mim fatha ma, tunapata si ma ma. Tumeelewana vizuri? Naam, tunakwenda. Mfano, andika neno lima. Lima. Lima, tutachukua lam, tutaweka kisra, itatamkwa li. Kisha tutachukua mim fatha ma, tutaweka fatha ye, kwa hiyo itakuwa ma. Kwa hiyo inakuwa li ma. Jamani, si inaeleweka jamani? Kwa hiyo ndio irabu ya kisra inaifanya herufi itamkwe kwa mfumo wa e. Asante sana. Na nakwenda kutoa mazoezi ambayo nitataka uniandikie maneno hayo ya Kiarabu yakisomeka kwa Kiswahili inshallah. Shukran jazira, barakallahu fikum.